Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shike mkono uliye karibu naye umwambie maneno yafuatayo. Nasubiri umshike mkono uliyekaa karibu na mke wa mtu sasa. Mke wangu yuko wapi? Usimshike wewe. Mwambie karibu katika ibada ya leo. Mwambie leo tunampokea mchungaji mpya. Ni mchungaji mpya na ameshafika. Muulize umejiandaje? Wengine jamani, karibuni siku ya leo. Wote tunafahamu ni siku ya kumpokea mchungaji wetu na amekwisha kufika. Na kama unaona mbali, tumeanza kuona mambo tu. Nafikiri siku tatu mbili amezunguka hapo na watu wengi wanakuja kwa Bwana. Hebu semeni amina kwa ajili ya hilo. Hizo ni siku mbili tatu. Sasa tumwambie mchungaji karibu. Haleluya. Yeye ataendelea tu kutulia hapo kwa sababu ndio tunamkaribisha, huenda atasema nasi kwa ibada ya siku ya leo. Kwa hiyo kimakanisa najua tumejipanga, utaratibu wetu ni ule ule. Tunatamani siku hii ya leo iwe ni ya kipekee kwetu, lakini pia kwa mchungaji. Ni ombi langu kwamba kupitia siku hii ya leo mchungaji huyu hata asishughulike kutafuta suti. Hanunui yeye. Tunazinunua sisi leo. Haleluya. Pamoja na mchungaji asihangaike na vitu vingine vidogo vidogo, yani kama ni mafuta, kama ni nini, mchele, kama nini. Mwaka mpokea, Bwana asifiwe. Na hivyo najua kina mama wamejipanga, kina baba tumejipanga, kila kanisa limejipanga. Kaduda ndio atakaoanza na nyinyi, najua mmejipanga, mambo yetu yatakwenda vizuri. Wapo wageni walioalikwa katika siku hii ya leo. Ninatamani kila mmoja sasa aanze kusogeza zawadi zake karibu. Najua Kaduda huwa mnaweka kuku mahali fulani. Naomba mwendo ni ule ule, haitaki kukosa kuku.
Ameibiwa.
Huenda mate tayari kwa mchungaji ameanza kutembea pole pole kwamba kuna kuku. Haleluya. Sasa naomba Kaduda niwaandae mwanze kuleta vitu karibu. Na kama hamjajiandaa hivyo, kuku kutoka Kaduda ni ya lazima na sehemu zingine. Namaanisha tu kwamba kila mmoja ajiweke sawa sasa kusogeza vitu karibu. Na shemasi ya sogea, itapendeza. Taanza na Kaduda, na kwa sababu sasa tunampokea, nafikiri ya lazimika awe na kiti hapa cha kutushika sana. Kwa hiyo karibuni, kila mmoja tumejiandaa vya kutosha. Idara wana wa kike anzeni kusogeza vitu karibu. Tukitaja kanisa moja linamaliza idara zote. Kama wanawake wamejipanga humo, mnakuja kama kanisa, lakini mnakuja kama idara pia ya wana wa kike. Mchungaji ameshakaa hapa, kwa hiyo tunatamani mambo yetu yaanze vizuri siku hii ya leo. Nini leo tena si huzuni huzuni sasa, mara kuaga mara kufanya. Leo yupo hapa, tunampokea aendelee na kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya pokea kwa shukrani zawadi na maneno kede katika siku hii ya leo. Shuka jumuika nasi katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Sasa Kaduda, naomba tuanze moja kwa moja. Kapu liko hapa, mtakuwa mnakuja, twende kwa kanisa moja, tuanze na kanisa moja moja, halafu tutakuwa tukienda na kufanya hivyo hivyo. Kaduda sasa msimame moja kwa moja kabisa. Studio, ule wimbo wetu ni wimbo ni ule ule. Tupe amani hapo. Karibu nakuja, unashikwa mkono hapa na mchungaji wetu wa mtaa kwamba pastor karibu. Wazee wa kanisa wa Kaduda tayari, naomba kwaya vijana mfuate hapo. Na washiriki wote wa Kaduda mfuate hapo. Kanisa la Kaduda tunawasubiri. Upendo mjiandae, weka vitu karibu karibu, visogeze karibu. Hili kanisa la Kaduda, idara wana wa Kaduda, nafikiri idara tazipeleka kwa wakati mmoja. Tuanze kimakanisa kwanza. Asante sana washiriki wa Kaduda mnapokuja kwa ajili ya tukio hili la siku hii ya leo.
Niombe mtu wa kuandika hapa kwamba kwa sababu mchungaji ndio anaanza mtaa wetu wa Beroya, mimi nitatoa kilo 50 au 40 au ngapi. Kwa njoo tu moja kwa moja ufunguke uweze kusema kile ambacho umekikusudia kama zawadi ya shukrani ya kumpokea mchungaji wetu. Kanisa la Upendo, ni zamu yenu sasa, naomba mje hapa. Mtakuwa mkija hapa mnatokea huku ili kuweka vizuri tukio hili katika chombo chetu cha habari ama video camera wetu. Kwa hiyo unafika hapa unatokea huku. Jamani, simeeleweka hiyo? Nilisema msogeze zawadi jamani, ziwe karibu. Na wengine wote wa makanisa mengine sogezeni vitu karibu. Kama kanisa sio idara ya wanawake, naomba msimame mje wote kuweza kutoa zawadi ya shukrani ya kumpokea mchungaji. Leo tunampokea na amekwisha kufika na amekwisha kutenda kazi. Wazee wa kanisa wakiwa mstari wa mbele wanamwambia mchungaji karibu sana. Samueli yuko wapi? Karibu tuendelee na kazi hii. Kanisa la Upendo. Jamani, simameni, simameni muweke mambo vizuri. Kwaya ya vijana natambua mpo na mmejiandaa kama kwaya, lakini hapa sasa ni kanisa kama kanisa kwa ujumla. Baada hapo sasa ndio mnasimama kwa nyuma huko mnakuja kama zile idara zingine. Washirika Upendo wengine mko wapi? Kanisa la Upendo karibuni. Tutakwenda kwa makundi yote, ikiwa wako wageni walioalikwa, kila mmoja atakuja kwa rika lake. Asante, hao ni wana wa kike Upendo wakija kwa ajili ya kutoa zawadi zao. Washiriki wa Upendo endeleeni kuja, maana ni zamu yenu. Ikiwa una kitu ama unaahidi kitu fulani, tunia mbili za mahindi ama za mchele ama kilo ngapi, njoo tu moja kwa moja, mwandishi pia atakuwa. Asante sana wana wa kike Upendo. Njoo kabisa moja kwa moja. Asante sana, unapita unaweka halafu Zubeda Aberi unahitajika nyuma ya kanisa huko. Zubeda Aberi. Hili ni kanisa la Upendo. Bwana abariki sana. Hii ni Upendo. Weka mstari mmoja hapo.
Hawa ni upendo hawa ambao wanaendelea kuleta zawadi hapo kwa kushika mikono mchungaji.
Hii ni kanisa la Upendo.
Kanisa la Upendo baada ya zawadi ya kikwaya hapo kwa
Bado zawadi ya kikwaya. Na kwaya wana wimbo rasmi.
special kwa ajili ya mchungaji kwa kumkaribisha.
Kwaya wai karibu.
Ikiwa ni mianzo ya kumkaribisha pasta wetu katika mtaa huu wa Beroya.
Unapita unaweka, hizi ni zawadi za karibu mchungaji.
Uzao karibu mchungaji.
Karibu mchungaji.
Naona kila anayepita pale mkono wake una ushirikiano pamoja na beseni hapo. Hamna anayepita hivyo hivyo tu, naona wanaweka kila kitu hapo, wanadondosha, mambo yanakaa vizuri hivyo. Hii ni mianzo ya kumkaribisha mchungaji mpya huyu katika mtaa huu wa Beroya.
Ana siku chache tu hivi, hata mwezi haujaisha.
Haujaisha bado.
Tumekuja kumpokea leo.
Baada ya upendo, tafadhali naomba niambie atakayefuata hapo.
Kanisa inayofuata ni Pambazuko.
Pambazuko tafadhali, naomba mjiandae Pambazuko.
Pambazuko.
Pambazuko, kanisa la Pambazuko.
Studio, asante. Pambazuko naomba mje kama kanisa. Baada hapo ndio tunakwenda kwa idara idara.
Naam, Pambazuko tafadhali, karibuni kama kanisa kwa ajili ya zawadi.
Shemasi wa Pambazuko naona anakuja hapa.
Anakuja na
Pambazuko studio, kishindo cha wakoma, Pambazuko wakiwa wanakuja hapa.
wakati wanakuja hii kwa kishindo.
Tunampokea mchungaji kwa kishindo.
Asante sana.
Kishindo. Asante Pambazuko, sasa mko wapi? Simameni.
Kajeje ndio kiongozi.
Ni zamu ya Pambazuko na Kajeje ndio anaongoza msafara huu kama mnavyoona hapo.
Mzee Kajeje simama, simama kwanza mzee Kajeje simama. Studio.
Na Kajeje wakati ndio leo naona hapa.
Shawahi kumwona mzee Kajeje na machi. Leo pambazuko fuateni kwa nyuma.
Twende Kajeje.
Twende baba. Yaani twende nina.
Jamani, hii ni mianzo hii ya kumpokea mchungaji hapa.
Pambazuko, pambazuko sasa, pambazuko mko wapi?
Pambazuko.
Wote muungane na wazee hawa.
Washiriki wote wa Pambazuko tafadhali. Pambazuko, pambazuko, pambazuko.